Naitwa Helman John, ni mzungumzaji lakini pia ni mwandishi, lakini pia ni mshereheshaji kwenye sherehe mbalimbali. Karibu kwenye kipindi chetu cha leo ambapo leo nitazungumza na wewe kuhusiana na ukweli kwamba hauwezi kumridhisha kila mtu. Inawezekana umeshtuka kidogo, lakini ni kweli kwamba hauwezi kumridhisha kila mtu. Nikiwa katika harakati za kuuza moja ya vitabu vyangu, hususan kitabu changu kinachopendwa na watu hasa wale ambao wanajifunza Kiingereza, kitabu kinachoitwa Improve Your Performance in English Language, nimegundua kwamba siwezi kumridhisha kila mtu, kwa sababu nilikutana na watu ambao walisema kwamba kitabu chako ni kizuri sana, lakini kina vitu vichache sana mno. Na baadaye nikakutana na watu wengine waliosema kwamba kitabu chako ni kizuri sana, lakini kina vitu vingi sana mno. Baadaye nilikaa chini nikajiuliza, sasa ninafanya nini ili niweze kuwaridhisha watu hawa ambao wanakihitaji kitabu changu? Nilipokaa na kutafakari, nikasema siwezi kumridhisha kila mtu. Na huu ni ukweli kwamba hakuna kitu unachoweza kukifanya ukawaridhisha watu wote duniani. Sasa nataka nikwambie mambo matatu ambayo badala ya kujikita katika kuwaridhisha watu wote, mambo matatu ambayo unaweza ukayafanya na yakakusaidia sana kupata matokeo mazuri katika kazi ambayo unaifanya. Bila kujali kwamba unafanya kazi gani au upo katika eneo gani, lakini kuna mambo matatu ambayo unapaswa uyafanye ili uweze kupata matokeo sahihi. Jambo la kwanza, fanya kitu sahihi. Usijikite katika kuwaridhisha watu wote duniani, lakini wewe fanya kitu ambacho ni sahihi ili uweze kupata matokeo sahihi kwenye kazi hiyo ambayo unaifanya. Lakini jambo la pili ambalo unapaswa kulifanya, fanya kwa ubora. Katika kitabu changu cha Mzungumzaji Bora niliwahi kusema kwamba tunaishi katika kipindi ambacho dunia na watu wanahitaji vitu bora na sio bora vitu. Kwa hiyo jikite katika kufanya kwa ubora bila kujali kwamba watu wanasemaje. Kitu kile sahihi unachokifanya, kifanye kwa ubora, utapata matokeo ambayo ni mazuri na itakusaidia kupiga hatua kubwa kwenye maisha yako. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu sana ulifanye, fanya kwa bidii. Kile kitu ambacho unakifanya kikiwa ni sahihi, lakini pia unapofanya kwa ubora, weka bidii kwenye kazi hiyo ambayo unaifanya. Unapofanya kwa bidii, hiyo itakutofautisha na watu wanaofanya kwa kawaida. Kwa hiyo utajikuta umepata matokeo mazuri na umepata matokeo bora ambayo itakusaidia kupiga hatua kubwa kwenye maisha yako. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara, lakini inawezekana umeajiriwa kwenye ofisi fulani, lakini pia inawezekana wewe ni mwanafunzi, upo katika level fulani ya kielimu ukisoma. Weka bidii kwenye kazi unayoifanya, hiyo itakusaidia kupiga hatua kubwa kwenye maisha yako. Hata Mwenyezi Mungu aliwahi kusema kwamba anawapenda watu wote, lakini wale wanaomtafuta kwa bidii ndio watakaomuona. Asante sana rafiki yangu. Karibu tuendelee kujifunza ili kuweza kuongeza maarifa. HaveANiceMoment.